Yeah, ni aje watu? Mademu wa Nairobi, si mmestanda? Mmesimama kuliko leo watu wenye wanasalimia president kwa ndege. Mnaonaga? Mko fine yani. Mko fine, mtu akishikwa anaweza lipa nayo kwa koti. Anyway. Si nilizaliwa nje ya ndoa, the only ring nilikuwa natambua ni ya wrestling. Budangu alikuwa anakata maji. So sijaitambua kitu kama water rationing. Haki ya Mungu, nilianza kuwa believer ile siku nilisikia non-believer akisema haki ya Mungu, nikasema gai, kumbe hati ama non-believer usema gai. You see, nilijua nothing is impossible ile siku nilisikia mtu alimeza tu mswaki. Nimedunga gilded boots na miss kaki, nimedunga kuliko miti ya mishkaki. Iwe na weave kipara moho kama dread, iwe ya kienyeji ama ya grade, si vile wameipackage, but as long as binadamu wako addicted na dhambi juu ya sana yako msanii, pia we ni pedi. Get info before udedi. Weight ya Bible ikui measured na wingi wa pages, but na uzito ya word na how ina reflect each and every stage is a life. Heri niwe ndugu ama dada katika Yesu than kwa your antichrist. Technology ndo the new world order. Hata warol shada na pages za Bible, marijuana will never be holy. Ni kama kukatalia tingatinga kwa troli, kumwagia petroli of mistake na lori. So walisema wako na class, but how comes private schools zimejiexpose kwa public? Kama ni mkono itafanya usini, tafuta knife boy, na kama ni ngono itafanya uzini, tafuta wife boy. Mshahara wa dhambi ni mauti, hawezi ponea hata oge na sabuni ya life boy. Usi binadamu wako sawa na chimney za makampuni na exhaust pipe za gari zikichafua hewa, lakini wako na shida na binadamu wakiachilia hewa. Wamesahau hata mtu akule marashi haje wainuki vizuri, hata Miss World hukunja sura kienda haja haja gani kiburi. Si utapata binadamu wanakata miti, wanatengeneza vitabu, alafu wanatengeneza vitabu, alafu wanaandika kwa vitabu usikate miti, na vitabu zenyewe zinasomwa tu na watu wanafanya utafiti. Ndio maana unapata saying yenye inasema aliyekanda angukiwi na miti. Ndio maana siku hizi watu wajali penye kama miti ziko kwa park, kenye wana mind sana ni venye watapark kama kando yake kuna miti. Ukiwa hai hawezi kununulia kofi, but ukikufa atakuwa wa kwanza kudonate coffin. You see, chochote unaifanya ifanye ukijua unapeana, ndio usipate but uiwache. Si hata roll bangi na pages za Bible, marijuana will never be holy. Hiyo timeless nimespend hapa ni timeless. Nimejua hii life ni drama, Kiswahili na English ni grammar, but Sheng ndio lugha ya mama. Na ukidhani mi wazimu like father like son, then God must be crazy. Shukran.